Bwire ametathmini taarifa hiyo. Tunaposonga mbele, watu watatu wameuawa kufuatia mashambulizi ya Al-Shabaab katika eneo la Jabiba, kaunti ya Mandera. Mashambulizi haya yanakuja muda mchache tu baada ya serikali ya Marekani kutuma wanajeshi spesheli kaskazini mwa Kenya kupambana na vita dhidi ya Al-Shabaab. Nancy Nelima na taarifa zaidi.
Watu watatu wameuawa kwenye mashambulizi ya Al-Shabaab katika eneo la Jabiba, kaunti ya Mandera. Inasemekana dereva na taniboi wake waliokuwa wakifanya kazi katika ujenzi wa barabara walifyatuliwa risasi na Al-Shabaab na kukufa papo hapo. Katika kisa kingine ni kwamba dereva wa gari la miraa alimkanyaga gaidi wa Al-Shabaab aliyejaribu kumsimamisha. Visa vya ugaidi vimeongezeka sana kaskazini mwa Kenya, jambo ambalo limepelekeza serikali ya Marekani kutuma wanajeshi spesheli katika maeneo hayo ili kupambana na Al-Shabaab. Nancy Nelima, Look Up TV.
Itavutia sana ikiwa serikali itachukua hatua kulinda wananchi.